Leo nataka nizungumze kuhusiana na neno la Mungu, Biblia. Habari, jina langu naitwa Emmanuel. Nataka nizungumze kuhusiana na Biblia. Biblia ni kitabu chenye vitabu ndani yake. Unapozungumza Biblia unazungumza habari ya vitabu 66 vilivyowekwa mahali pamoja. Haya ni maagano mawili. Agano la Kale likiwa na vitabu 39, Agano Jipya likiwa na vitabu 27. Sasa vitabu hivi vinapowekwa pamoja, kuna mambo ya msingi ya kuweza kuelewa. Kumekuwepo na shida leo kwamba kumekuwepo na mambo yanayofanyika katika namna ambayo siyo ya kibibilia, lakini watu wakitumia maandiko, na hili ni tatizo ambalo Mungu amenipa neema ya kuweza kuzungumza na wewe dakika moja leo kama mwendelezo wa kile ambacho nilikianza kuhusiana na Biblia. Biblia ina mambo mengi, lakini nataka nizungumze mambo matatu ya msingi. Biblia unaisoma, unaitafsiri, unaitendea kazi. Hauwezi kutendea kazi kitu ambacho haujapata tafsiri sahihi. Hauwezi pata tafsiri sahihi kama hujasoma. Kwa hivyo vitu vinaendana. Unasoma, unapata tafsiri, unatendea kazi.